Tukizidi kutafakari hayo, viongozi wa serikali nchini wamejumuika katika maeneo katika kaunti zao hii leo katika hafla ya uzinduzi wa awamu nyingine ya mradi wa uwezeshaji wa vijana almaarufu NYOTA. Katika kaunti ya Bungoma, hafla hiyo imeandaliwa eneo la Kanduyi, hafla ambayo ilihudhuriwa na naibu gavana kaunti ya Bungoma Janepher Mbatiany, naibu spika wa bunge la kaunti hiyo pamoja na kamishna wa kaunti ya Bungoma. Viongozi hao wanawataka vijana kuenzi mpango huo na mipango mingine kama hiyo ili kujikimu kimaisha.
I want to take this opportunity to welcome the team from Nairobi and also to thank our county commissioner for this organization and for ensuring that he brings all of us on board. Today is a very important day in our county because it's a day we call, it's a launching day, where we are launching this NYOTA program that is targeting our youths. I'm sure for many years, people have been talking about, as a government, what are we going to do with this big number of our youths that are all over. They are not employed, they don't have anything to do. And so I want to really thank the president for coming up with this program, whereby it is targeting not only youths who are maybe who have gone, who have studied to higher levels like degree or masters, but it's also targeting youths who have reached either Form 4 or they have not even reached Form 4. So that is the real program where the president was talking about the bottom up and also talking about the hustlers, people who have not been able to acquire the standards of education, but at least we are trying to come up with something that will make these youths to be busy and make them earn a living. And we also want to engage them so that they can make good use of social media, because nowadays there is online jobs. So we want to help our youths, train them so that they can, instead of using social media maybe to blame the government or to say bad things about the leaders, they can use social media to earn a living. So it is all about sensitization, making our youths aware that there is a plan for them. And all the time the president has been talking about having a plan. And we want to appreciate that now we are seeing him implement the plan, and he's implementing it through the officers, that is the NGAO and the county government. And I want to assure the president and everyone that as a county government of Bungoma, we will work hand in hand with our NGAO team to ensure that information reaches to our villages so that every youth is not, no youth will be left behind. Everyone will be brought on board. And I want to appreciate that we are beginning with 70. Anytime you want to do something, there is a place where you have to start from. So we want to appreciate that at least in every ward, we are beginning with a number of 70. And I'm sure if the program goes on well, this number will keep on increasing and our youths will keep on growing. So thank you so much, and let's work together. Nafikiria jambo la maana ni kwamba leo tumekuwa kwa sensitization program na tumekuwa na MCAs. And then tumejua hizo wards ni gani. So itatupa kazi rahisi sisi kumobilize our teams because we have structures to the village. We have our administrators, we have the ward administrators, we have the village administrators. So we will use our structures to make sure information reaches down to the ground. I'm sure maybe habari haikuwafikia kwa wakati unaofaa ama hawakuweza kubahatika na kupata information, but now that the leadership has the information, I'm sure we will make sure they get the information because tunataka kila ward ikuwe represented.
Mwanzo kabisa nishukuru serikali kuu kwa mpango mzima huu ambao wameona kwamba ni vema vijana wetu hasa wale ambao tunaita Gen Zs waweze kupata nafasi za kufanya Kazi wakiwa mashinani. Jinsi serikali ilipoingia madarakani, mamlakani, ikisema kwamba bottom up, hii ni ishara moja kwamba wanatekeleza moja zile nguzo zao ambazo walikuwa wanatumia katika kampeni. Mimi nitasema tu kwamba ili mpango huu uweze kuwa mzuri wa ufanisi mkubwa, nataka niombe kwamba serikali iweze kuipa kipaumbele kwamba mashirika ambayo yanahusika na kufanya maandalizi, yani training ya vijana, yaweze kuingia vile vile mashinani, tukiwa na kama NITA na mengine, ili waweze kuwapatia vijana wetu maarifa zaidi kupitia trainings, hivi kwamba wanapofanya kazi hizo ambazo wanatarajia kufanya ziwe za kwenda kwa muda mrefu, ziweze kudumu, isiwe ni kwamba vijana wetu watachukua nafasi hizi na kisha kwa sababu ya kukosa maarifa kupitia kutrain waweze kushindwa. Tunajua kwamba watafanya ile kupiga msasa, yani trying to assess, lakini kando na hiyo mashirika ya serikali yaje katika mashinani kwenye ward zetu waweze kutrain hawa vijana ili mpango huu uweze kufanikiwa. Tusipofanya hivyo, mpango huu utachukua muda mfupi, na ni vibaya kwamba katika nchi yetu ya Kenya kila mara mpango ukianzishwa unafanyika kwa muda mfupi na kisha unafanya nini? Unaisha. Tuangalie mipango huko nyuma, tumekuwa na mipango ya vijana, lakini serikali inapotoka mamlakani, kwa mfano serikali ya Jubilee ilipotoka mamlakani, kuna mipango ambayo ilizama. Tuna mradi ulioanzishwa na Mheshimiwa Mwai Kibaki, hayati Mwai Kibaki, hiyo mipango ilizama. Tunaomba kwamba mipango ya serikali isiwe ya kuzama ili Kenya iende mbele. Tukianzisha mpango ushikike na serikali ipatie kipaumbele, mashirika yaweze kutrain vijana ili mipango hiyo iende mbele, tuweze kupigana na janga la umaskini na vijana wetu waondoke barabarani, wawe na kitu cha kufanya, wawe na pesa mfukoni na waweze kuwekeza ili waende mbele wakiwa vijana ambao wanaweza kujisimamia.